Amen. Fungua Biblia yako pamoja na mimi katika Zaburi ya kwanza. Zaburi namba 1. Tulisoma maneno haya Jumapili iliyopita, lakini moyo wangu bado naamini kwamba kuna mambo mazuri ambayo Bwana anataka kuendelea kuzungumza na sisi. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katikati ya njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kila alitendalo litafanikiwa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya maneno yako yaliyojaa uzima mchana huu wa leo tunapoyasoma na kuyatafakari. Tunaomba Bwana utuatamie kwa Roho wako Mtakatifu, kizungumza na mahitaji na maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu Roho wako uzima yuko katikati yetu Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kila alitendalo, kila jambo analolifanya mtu huyu ambaye Biblia inamtambulisha kwetu. Wiki iliyopita niliongea kwa habari ya Yesu Kristo kama mjenzi wa kanisa, na kwenye ibada ya tatu nikasisitiza kwamba kanisa ambalo Yesu Kristo analijenga ni kanisa la Wakristo ambao they are successful, Wakristo ambao wanafanikiwa katika kila jambo wanalolitenda, wanafanikiwa katika kila mazingira ambayo wanakuwepo, haijalishi mazingira yale yako namna gani, lakini mtu huyu anayetajwa katika Biblia anakuwa na virutubisho vya kimungu ndani yake, anakuwa amejaa uzima wa Mungu ndani yake. Na Biblia inatupa guarantee, inatupa uhakika wa kitu ambacho unaweza ukakiita ni success formula, kanuni ya kufanikiwa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kufanikiwa kimungu. Tunapokuwa vijana, moja ya maswali makubwa tunayojiuliza katika maisha yetu ni will I be successful? Je, nitafanikiwa? Au nifanye nini ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu, niweze kuona nuru kubwa huko mbele, niweze kutembea katika mpango na makusudi ya Mungu ambayo Mungu ametuumbia sisi wanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuonyesha bila giza, bila kigugumizi, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipotuumba mimi na wewe, alituumba katika hali ya utukufu sana, a glorious state. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, alituumba katika hali ya utukufu. Alituumba katika hali ya ukuu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye ameumbwa kuwa chini, kuwa duni au kujaa mapungufu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo tunaweza tukawa na uhakika kwamba there is a seed of greatness. Kuna mbegu ya ubora, kuna mbegu ya kuwa mtu maalumu, mtu mkubwa kwa ajili ya Bwana. Mbegu hiyo ipo ndani ya kila mmoja wetu, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliwekeza ndani ya maisha yetu. Mungu aliwekeza pale ambapo alituumba sisi wanadamu. Kwa hiyo bila kujali hali tulizonazo sasa hivi, bila kujali background tulizotoka, bila kujali mazingira ambayo yanaweza kawa hayafanani na vile ambavyo neno la Mungu linatuambia, lakini mchana huu wa leo, maneno ya Mungu tunayoyatafakari yanatupa tena uthibitisho kwamba sisi ni watu ambao kila tunalolitenda, kila tutakalolifanya, mahali popote ambapo tutakuwepo, Biblia inasema kwamba we shall prosper, tutafanikiwa. Haleluya, tutafanikiwa. Mafanikio kwa muamini sio kamari. Sio kamari, kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho ama kinaweza kikatokea au kisiweze kutokea. Siku hizi vijana wengi wanaenda huko mitaani, kuna kitu kinaitwa betting. Unaweka shilingi 1000, unaweka si shilingi ngapi, tunabahatisha. Hatuishi maisha ya Ukristo kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuishi maisha ya Ukristo kwa kubahatisha. Zipo kanuni za Mungu, na mara tunapochagua kutembea katika hizo kanuni, mara tunapofanya maamuzi ya kuzingatia maagizo ya Bwana, kuzingatia maelekezo, kuzingatia The manual, kitabu ambacho kinatupa muongozo wa namna gani tuishi, namna gani tutembee, namna gani tufanye. Tunakuwa na uhakika kwa sababu neno la Mungu linatuhakikishia kwamba kila jambo ambalo tutaligusa, tutalifanya mahali popote pale ambapo tutakuwepo, tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanikiwa. Tunaweza tukapata tu changamoto pale ambapo anazungumzia juu ya seasons katika huu mstari hapa, majira. Kuna nyakati majira yanaweza yakawa bado hayajakomaa. Kwa hiyo tusimdoubt Mungu, tusiache kumwamini Mungu, kwa sababu katika kila jambo kuna wakati, lakini kule tunakoelekea kunakuwa na uhakika. Sasa ukirudi katika Mwanzo, moja ya tatizo kubwa ambalo lilitokea katika hii dunia ni pale ambapo mwanadamu alianguka katika dhambi. Mwanzo mlango wa 3. Na kitu kikubwa kikaingia katika hii dunia ambacho kinaitwa dhambi. Na mkakati wa shetani siku zote ni kuharibu na kupinga mambo na makusudi ya uumbaji wa Mungu juu ya mwanadamu. Kwa hiyo dhambi inaingia, na pamoja na dhambi kuingia kuna uharibifu, corruption Biblia inahitaji uharibifu ambao unashambulia sana mawazo, unashambulia sana ufahamu, unashambulia sana akili zetu, unashambulia sana. Na kuna uwezekano kabisa kwamba tukawa tumetubu, tumeokolewa, lakini toba ya dhambi na toba ya kuondoa au tiba ya kuondoa uharibifu ambao umeendelea kung'ang'ania katika fahamu zetu vikawa ni vitu tofauti. Na ndiyo maana katika hii Zaburi, katika ule mstari wa kwanza, unaweza ukaona kuna zile hatua tatu: kutembea, kusimama na kukaa. Ile hatua ya tatu ya kukaa, kwa tafsiri nyingine kwenye Biblia kuna lugha inayotumika ambayo inaitwa ngome. Ngome, stronghold. Inawezekana kabisa kwamba kunakuwa na mikandamizo, kunakuwa na ngome kubwa sana ambazo zimekaa juu ya ufahamu wetu. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo sisi tunakuwa tunajitahidi, tunataka tuende mbele, adui anakuwa anasema kabisa kwamba hapa tumeweka kambi, hatutoki. Kwa hiyo kunakuwa na ngome, na ndiyo maana Biblia inatupa mkakati wa kimungu namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika seasons zote, lakini pia katika kila jambo ambalo wewe na mimi tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. This is where there is the key. Hallelujah. Sheria ya Bwana ndiyo tunayopendezwa nayo, na sheria ya Bwana tunaitafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana tunaitafakari mchana na usiku. The functions of our mind, namna gani ambavyo ufahamu wetu unatenda kazi, ndivyo ambavyo tutaona matunda na matokeo kwa habari ya ustawi, kwa habari ya matunda, kwa habari ya mambo mengi makubwa, makusudi ya Mungu ya uumbaji ambayo Bwana ameyakusudia kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Sheria ya Bwana ndiyo ambayo tunaitafakari mchana na usiku. We occupy our mind with the words of God. Tunaliachilia neno la Mungu, kanuni za Mungu na maarifa ya Mungu yatawale katika fahamu zetu, na kadiri ambavyo tunafanya hivyo ndivyo ambavyo ustawi wa Mungu unaachiliwa, virutubisho vya kimungu vinaachiliwa na vinasambaa katika maeneo yote, sio tu ya miili yetu na maisha yetu, lakini katika kila kitu ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza tukasema kabisa kwamba our mind can be our number one enemy. Fahamu zetu zinaweza zikawa ni adui wetu wa kwanza. Kwa sababu Mungu anataka kutupeleka mahali fulani, lakini kila mara fahamu zetu, akili zetu, utashi wetu unakinzana, unapingana na vile ambavyo Mungu anataka kutuelekeza na Mungu anataka kutupeleka. Kwa hiyo kuna tafsiri kubwa sana kwamba ni kwa namna gani fahamu zetu, akili zetu zinakuwa ni chombo, zinakuwa ni sababu ya sisi kuona, kusikia na kuelekea kule ambako Mungu anatuelekeza kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Our mind is a key source of our faith. Imani, mawazo yetu. Mawazo yetu ni chimbuko la muhimu sana inapokuja kwa habari ya imani. Halo? Imani. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kuishi kwa imani. Na uchaguzi ambao kila mara tutakuwa tunakabiliana nao ni katika jambo lolote lile ambalo tunataka kulifanya. Je, nitamwamini Mungu na kuliamini neno lake, ama nitaamini akili zangu na akili za watu wengine ambazo zinakinzana, zinapingana na maelekezo na maneno ya Mungu? Kwa hiyo kuna battle, kuna vita ambavyo kila siku tunapoamka, ni uchaguzi ambao tunaofanya kila siku asubuhi. Am I gonna listening to the voice of God, au nitaenda kusikiliza mawazo ya watu wengine na mawazo ya kwangu mimi mwenyewe? Kadiri ambavyo tutaisikiliza sauti ya Mungu, kadiri ambavyo tutaamini maneno ya Mungu, ndivyo ambavyo tutaona matokeo katika yale mambo mengi ambayo Mungu ana makusudi na maisha yetu. Imani inayotenda kazi ni imani ambayo tunamwamini Mungu. Biblia inasema kwamba tunapokuwa na imani punje ndogo sana kama punje ya haradani, tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Sasa nini ambacho kinaondoa imani mara nyingi? Mashaka. Tunakuwa ni watu wa mashaka. Tunakuwa ni watu wa mashaka. We doubt. Tuna doubt, tunakuwa na mashaka katika vile vitu ambavyo fahamu zetu zinakataa lile neno la Mungu, linapinga ile sauti ya Mungu. Tunakuwa na sauti nyingine. Tunakuwa na mwalimu mwingine, tunakuwa na maelekezo mengine yanachangia kuondoa imani ndani yetu, kwa sababu katika mawazo yetu badala ya kujaa neno la Mungu tumejaza mambo mengine ambayo yanainua na kuongeza mashaka, na matokeo yake tunakuwa tunatembea huku tunarudi nyuma. Tunatembea tunaenda mbele, lakini kimsingi kwa mashaka tulionayo. Nenda tena kasome habari za wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani. Moja ya struggle kubwa sana waliokuwa nayo kwa habari ya kumwamini Mungu ni kwamba bado fahamu zao na akili zao zilikuwa zinakumbuka mambo ya Misri. Musa anakuja anawaambia kwamba nimekutana na huyu Mungu, tumeongea naye, hawamuamini. Kwa sababu katika fahamu zao waliendelea kukumbuka historia ya Misri, lakini waliendelea kuwa wamejaa mashaka. Mashaka yanajaa wapi? In our mind. In our minds. Na wakati mwingine unaweza ukabarikiwa ukawa na elimu, and I can guarantee you, kadiri ambavyo utasoma, kadiri ambavyo utakuwa na vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, ndivyo ambavyo unaongeza matatizo kwa habari ya imani, kwa sababu akili zako, fikra zako, mawazo yako mara zote yanashawishika sana katika vitu vile vinavyoonekana. Kwa hiyo fahamu zetu, minds zetu, akili zetu ni sosi ya muhimu sana, au ni sababisho la muhimu sana ya namna gani tunaishi kwa imani, namna gani tunatembea kwa imani. Na ili imani iweze kuwa ni imani, ni sawasawa na betri ambazo tunaziweka kwenye simu au kwenye redio ama kwenye remote. Yani there has to be a connection. Lazima zile pande mbili ziwe na mahusiano ili charge iweze kupita. Na mahusiano tunayozungumzia hapa ni kwamba upande mmoja wa ile betri iwe ni neno la Mungu, upande mwingine wa hiyo betri iwe pia ni neno la Mungu. Ukichanganya neno la Mungu na neno la Mungu, utapata chaji ya kiroho. Utapata chaji ya kimungu, utamwamini Mungu, utaona sawasawa, utasikia sawasawa, na kanuni za Mungu zitaendelea kuwa ni kweli na amina katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu zetu ni mlango sio tu kwa ajili ya imani. Fahamu zetu ni mlango ambao unajenga a vision, maono ndani ya kila mmoja wetu. Vision, maono. Maono hayatoki tumboni. Vision doesn't come from our tummies. Visions, maono yanatoka katika fahamu zetu. Na Mara nyingi sana unakuta katika hali ya kawaida our visions are too small. Watu wanaishi na tunaongea mambo makubwa kwa nje, lakini down deep our heart, ndani ya mioyo yetu, tunakuwa na maono ambayo ni kidogo sana. Tunakuwa na maono ambayo ni madogo sana, kwa sababu tulilelewa katika mfumo wa kuwa na hofu. Tumelelewa katika mifumo ambayo ilikuwa inatujaza hofu, mashaka, wasiwasi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuwa na big vision, kuwa na maono makubwa, kwa sababu siku zote tumekuwa ni watu ambao tumejaa hofu. Siku zote tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tunaambiwa kwamba you can't do this, hauwezi kufanya jambo hili, hauwezi kwenda mahali fulani. Na malezi tunayoyapata ambayo yalikuwa ni nje ya makusudi ya Mungu yanajenga vitu vingi mbalimbali, na matokeo yake tunajikuta kwamba we cannot see far, hatuwezi kuona mbele kwa sababu ndani yetu tumejaa hofu. Ndani yetu tumejaa kuamini kwamba I will fail, nitashindwa. Na kadiri ambavyo tutaamini kwamba hatuwezi, kadiri ambavyo tutaamini kwamba tutashindwa, neno la Mungu linatuambia kwamba kadiri aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Mithali 23 mstari ule wa 7. Mithali 23. As the man thinks in his heart, kadiri ambavyo mtu anafikiri katika nafsi yake ndivyo anavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo we are a product, sisi ni matokeo ya vile tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matokeo ya vile tunavyoona. Tukijiona kwa jina la jinsia zetu, I'm a man, I'm a woman, mara zote tutabaki kuwa kama vile tunavyojiona. Tukijiangalia kwa jicho la makabila yetu, tukijiangalia kwa jicho la utaifa wetu, tutabaki na kujiona kwa maana tunajilinganisha na watu wengine. Lakini kwa kadiri ambavyo tunajiona sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu linatuambia, vile ambavyo Mungu anatuona, Biblia inatuhakikishia kwamba kadiri tunavyoona namna hiyo ndivyo tulivyo, ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kwamba ni darubini ipi tunayoitumia, ni kigezo gani tunachokitumia kwa habari ya namna nafsi zetu, namna mioyo yetu, namna fahamu zetu zinavyoangalia. Our minds ni kama chujio, ni kama chombo ambacho kina filter, na chujio lile ama filter ile ndiyo ambayo inatoa mwanga, inatoa nguvu kwa maeneo mengine mbalimbali katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna habari ile ambayo tunaifahamu sana ya wale spies, Wapelelezi 12. Wakaambiwa nendeni mkaangalie ile nchi, alafu mrudishe taarifa. Wakaenda 12, wakarudi wote wamegawanyika, 10 wakiwa upande mmoja na wawili wakiwa upande mwingine. Kundi la kwanza waliokuwa wengi walitafsiri kila kitu walichokiona kwa kuzingatia kanuni na fahamu na akili za kibinadamu. Wakaona hali kubwa ya kushindwa, kwa sababu waliona jinsi ambavyo wale watu ni wakubwa na hamna namna ambavyo wao kwa udogo wao wanaweza wakakabiliana na watu wa ile nchi ambayo walienda kuipeleleza. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kuna vijana wengine wawili ambao walikuwa wamejaa Roho wa Mungu, walikuwa wamejaa neno la Mungu. Wakarudi na ripoti, wanasema kwamba wale watu watakuwa ni mboga kwetu. Mungu huyu ambaye ametuahidi, Mungu huyu ambaye yuko pamoja na sisi, Mungu huyu ambaye anatembea pamoja na sisi, atatufanikisha katika vita hii na katika mapambano haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tumebarikiwa sisi ambao sheria ya Bwana ndiyo inayotupendeza. We delight ourselves. Tunapendezwa na sheria ya Bwana na tunaitafakari mchana na usiku. Success formula. Tunaitafakari mchana na usiku. Tunaitafakari mchana na usiku. Moja ya makusudi ya Mungu ni kuturudisha na kutuelekeza kuelekea katika his original plan, katika mpango wake wa awali, katika mpango wake wa mwanzo kwa habari ya ustawi wa maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kadiri ambavyo tutamruhusu Mungu apate nafasi katika fahamu zetu, kadiri ambavyo tutaruhusu Roho wa Mungu atembee na sisi katika maisha yetu, ndivyo ambavyo sio tu kwamba tutazijua siri na maarifa ya Mungu, lakini siri na maarifa za kimungu zitatranslate, zitatufanya tuweze kuwa hodari, tuweze kuwa bora, tuweze kuwa washindi na tuweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo wewe na mimi tunalifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba we have the mind of Jesus Christ. Tunayo the mind of Jesus Christ. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwenye Kiingereza inasema kwamba but we have the mind of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri ambavyo tunaliachilia neno la Mungu, kadiri ambavyo tunaachilia ufahamu wa kimungu upermeate, uingie katika fahamu zetu, Biblia inatuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo nia zetu, mawazo yetu, ufahamu wetu unageuzwa, unabadilishwa na operation ya kimungu, as the divine surgery inafanyika katika maisha yetu, and slowly but sure, taratibu lakini kwa uhakika, tunakuta kwamba tunakuwa ni watu ambao tumegeuzwa, ni watu ambao tumebadilishwa. Hatuwazi kama tulivyokuwa tunawaza tena, hatuishi kama tulivyokuwa tunaishi tena, hatufanyi mambo kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya, kwa sababu we have the mind of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na nia ya Kristo, tunakuwa na mawazo ya Yesu Kristo, tunakuwa na ufahamu wa kimungu ndani yetu, kwa sababu sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, ndiyo inayotupendeza, na sheria hiyo ya Bwana tunaitafakari mchana na usiku. Halo, Bwana Yesu asifiwe. We have the mind of God. The mind of Jesus Christ is the mind of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Yesu Kristo, mawazo ya Yesu Kristo ndiyo nia ya Mungu mwenyewe, ndiyo nia na ndiyo mawazo ya Mungu ambaye anakuwa anaishi ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Haleluya kanisa. Mungu anaita kanisa, Mungu anaita vijana, Mungu anaita kila mmoja wetu to come back to the original plan, kurudi katika mpango wa awali wa Mungu. Tumruhusu Mungu atutumie sisi kama vyombo. Tumruhusu Mungu atuelekeze, tumruhusu Mungu atufundishe, tumruhusu Mungu atushauri, tumruhusu Mungu afanye mambo makubwa kupitia maisha ya kila mmoja wetu. We have the mind of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo nia ya Kristo katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Sio sisi tunaishi, bali Kristo anaishi ndani ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. But Jesus Christ lives inside of us. Katika Mathayo 16:23 Yesu aliongea na Petro. Mathayo 16 mstari wa 23. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Nenda kasome tena mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Yesu na wanafunzi. Yesu Kristo alikuwa anaongea kwa habari ya mawazo ya Mungu. Petro on the other side alikuwa anafikiria mawazo ya wanadamu, mawazo logical thoughts, mawazo ambayo kwa akili za kibinadamu, kwa tamaduni za kibinadamu. Mara nyingi sana tunakuwa katika changamoto mbalimbali za maisha yetu, za huduma zetu, za vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifanya. And it is common, ni kawaida sana kwamba tunakuwa tunawaza kama wanadamu, tunakuwa tunafikiri kama wanadamu, tunaanza kutumia logic, tunaanza kutumia mawazo ambayo ni ya kawaida. Na sidhani kama kuna shida sana ya kutumia logic au mawazo, lakini shida inakuwa kama tutaishia hapo, kwa sababu sisi ni wanadamu, let us think like human beings, lakini tujue tu kabisa kwamba no, kuna sosi nyingine, kuna utawala mwingine, kuna makusudi mengine. Sisi tumeitiwa makusudi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakuwa kikwazo kwa ajili ya makusudi ambayo Mungu ameyaachilia kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe, kwa sababu we are part of this larger agenda. Sisi ni sehemu ya mkakati huu mkubwa wa Mungu kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa habari ya kanisa la Mungu, na wewe na mimi ni sehemu ya huo mpango mkakati wa Mungu. Kwa hiyo kufanikiwa kwetu si kwa ajili yetu sisi wenyewe. We are here for the kingdom agenda. Tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo tuta move, tutatoka kwenye mawazo ya wanadamu na kuingia kwenye mawazo ya Mungu. Now, tunamna gani tunaingia kwenye mawazo ya kimungu? Sheria ya Bwana ndiyo inayotupendeza, na sheria ya Bwana tunaitafakari mchana na usiku. Tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, mti unaozaa matunda yake kwa majira yote, wala jani la huo mti halitanyauka, na kila tutakalolitenda litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kila tutakalolitenda litafanikiwa. Wafilipi 4 mstari wa 8. Paulo anaongea na kanisa. Wafilipi 4 mstari wa 8. Anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo ya staha, mambo yoyote yaliyo ya haki, mambo yoyote yaliyo safi, mambo yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Think about those things. Tafakari zetu, mawazo yetu is the door, ni mlango ambao unapitisha baraka za Mungu ndani ya maisha ya muamini. Tafakari zetu, mawazo yetu, nia zetu is the window, is the door, ni mlango ama dirisha ambalo unapitisha baraka na ustawi wa Mungu katika maisha ya muamini, katika maisha yetu. Mambo yote yaliyo ya kweli, whatever is true, whatever is just, mambo yaliyo ya haki, mambo yote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ukiwepo sifa nzuri yoyote, think about those things. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kujikuta kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni tunatafakari matatizo yetu, tunatafakari hofu zetu, tunatafakari failure zetu. Yaani tunajirudisha nyuma, and then tutakuja hapa kanisani, tutaimba mapambio, tutasikia neno la Mungu, and we don't see changes, hatuoni mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni wakati ambapo Mungu atupe neema kama watu mmoja mmoja. Mungu atupe upendeleo kama kanisa kwamba tujidhatiti na kujua kwamba we are destined for great success. Tumewekwa kwa ajili ya mafanikio makubwa, lakini mafanikio hayo hayatakuja tukiwa tumekata tamaa. Mafanikio hayo hayatakuja tukiwa hatujui neno la Mungu, hatujui siri za Mungu, hatujui kanuni za Mungu, hatujui the mission of God, au mpango wa Mungu ambao anao kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu na kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Isaya 55 mstari wa 8. My thoughts are not your thoughts, neither my ways your ways. Isaya 55 mstari wa 8. Nitamalizia na mstari huo. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Now, kuna connection hapo kati ya mawazo na njia. Kuna connection kati ya mawazo na mikakati. Mawazo ya Mungu yanafanana na njia za Mungu. Mawazo ya Mungu yanafanana na mikakati ya kimungu. Mawazo ya Mungu yako juu ya mawazo yetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadiri ambavyo tutasheheni neno la Mungu, ndivyo ambavyo tutajua mawazo ya Mungu. Na tukijua mawazo ya Mungu, tutazijua siri za Mungu, tutajua njia za Mungu, tutajua mikakati ya kimungu. Na Mungu anapotujulisha njia zake, Mungu anapotujulisha hekima yake, Mungu anapotujulisha mikakati yake, tutafanikiwa katika neno lolote, katika jambo lolote ambalo wewe na mimi tutaligusa, tutalifanya.